Hospital.
Hospitali ikashindikana.
Ikashindikana.
Jamani, mnakumbuka siku ile? Ni kama wiki ngapi leo? Wiki tatu hivi. Hapa hapa nimimina mafuta nikasema hizi fangasi zipotee. Na leo hazipo. Piga vigelegele na makofi kwa Yesu. Inua mikono. Sema fire. Toa sauti basi, sema fire. Sema moto wa Yesu umeondoa fungus kwenye vidole. Sasa hivi uko vizuri, sio?
Niko vizuri.
Ongezeni makofi Bwana, vigelegele Bwana. Watakatifu sema amen. Yaani nimekumbuka, sema hebu inua nione. Nikaona amepaka na rangi vizuri. Yaani vidole.
Hivi viatu nilikuwa nimepanga nigawe tu ili sivae.
Ulikuwa umepanga ugawe viatu? Kwa sababu ya fungus.
Nilikuwa siwezi hata kuvaa viatu.
Sasa hivi?
Navaa vizuri tu.
Mafuta ya upako. Hapa hapa nilimimina mafuta hapa. Nikazilaani fungus. Na leo haya makofi nayataka Bwana. Na mikono. Piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Bado piga makofi na vigelegele. Mungu amekuponya. Kwa neno la nani? Nani alitabiri uponyaji wako? Nani alitabiri uponyaji wako?
Askofu.
Sasa mtumishi. Ndio maana nataka mnisaidie. Ukija hapa nikatomokea nikasema olewa. Mwanaume anapatikana atatafutwa mpaka kuoe. Na pia akisema Mungu anatekeleza.
Touch of the Holy Ghost. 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 Hiyo roho imeenda. Hiyo roho imeenda. Hiyo roho imeenda. Kimbia na utoke ndani. Kimbia, sema chia, sema chia, sema chia. Touch, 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 touch of the Holy Ghost. Hiyo roho imeenda. Hiyo roho imeenda. Kwenda. Mapepo na mashetani. Touch of the Holy Ghost. Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost. Come here. Achia mwili, achia mwili, achia, achia, achia. Kimbia, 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 kimbia. Touch of the Holy Ghost. Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia. Piga kelele pepo, toka ndani. Kwenda mizimu na mashetani ya barani. Kimbia roho za uchawi. Touch of the Holy Ghost. Touch, touch, touch of the Holy Ghost. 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 Kimbia! Chomoka! Mashetani na mapepo yote. Mizimu na maji. Touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost. Sema chia, sema chia, sema chia, sema chia. Touch of the Holy Ghost. Chomoka! Mapepo na mashetani. Kwenda. Touch of the Holy Ghost. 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 Kimbia mapepo yote. Touch of the Holy Ghost. Kwenda roho za giza. Touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost. Mapepo yote. Chomoka. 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 Kwa damu ya Yesu. Kila roho, kila pepo unayenionea, kwenda haraka sana. Achia afya, achia afya, achia afya, achia afya, achia afya. Achia afya, sema achia. Wacha maombi ya polepole. Nyamaziwi. Shetani habembelezwi, mapepo hawezi kubembelezwa. Navuruga mtandao. Touch, touch, touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost. Hiyo roho inakuacha. Hayo mapepo yanakuacha. Hizo roho zinaenda. Toka mapepo yote, mizimu na majini. Piga yawe! Piga yawe! Piga yawe uende. Kemea, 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 acha kushangaa shangaa. Toa sauti yako. Touch of the Holy Ghost. Kimbia, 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 kimbia. Hiyo roho inaenda. Touch of the Holy Ghost. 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 Touch, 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 touch. Touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost.
Wagalatia sura ya 5. Nimeendelea kufundisha kuhusu habari ya tunda la Roho. Kwa leo nitazungumzia tunda linaitwa amani.
Jumapili nilizungumzia furaha, leo nazungumzia amani. Wagalatia sura 5 mstari wa 22. Nasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Sasa leo tuko tunda namba 3. Jumla yako 9. Leo tuko namba 3. Amani. Sema kwa sauti, Baba mbinguni, naomba unipe amani. Amani ni nini? Amani ni utulivu. Amani ni utulivu wa moyo, utulivu wa mwili, utulivu wa akili, utulivu wa watu wanaoishi eneo moja. Watu wakiishi katika utulivu, hakuna vurugu, kunakuwa kuna amani, hakuna tuhuma, hakuna migongano, kunakuwa kuna amani. Amani inapokosekana, basi mambo yanaharibika. Amani inapokosekana. Hebu sema amani inapokosekana. Sema, inua sauti maana wewe sio bubu. Sema amani inapokosekana mambo yanaharibika. Kwa mfano, nchi ikikosa amani, uchumi wake, raia wake na mambo yote yako humo yote yanavurugika, yanakufa. Kwa nchi inatakiwa na amani. Nchi ikiwa na amani, ndoa zitafungwa, biashara zitafanywa, watu wataenjoy life, watafurahi maisha yao, watoto watasoma, watagraduate vyuoni, kwa sababu kuna amani. Na ndiyo maana katika isara zetu na maombi yetu tuwe tunaombea taifa liwe na amani. Tuwe tunaombea taifa. Usiseme halinihusu. Taifa likiwa halina amani, wewe hutafanya biashara, wanao hawatasoma, hautalala usingizi. Fungua sauti kubwa, sema amen. Hiyo sauti ni ndogo. Kama kuna amani ndani ya nchi, tunatembea usiku, tunaendesha magari, tunaruka na ndege, tunalala, tunaota, tunaamka, tunavaa, tunapendeza, sababu kuna amani. Inua mikono juu, sauti yako itoke, sema asante Baba mbinguni kwa amani ya Tanzania. Hiyo sauti unaunguruma kama meza maandazi 7 kwa tumbo, sitaki usikie hiyo. Nataka sauti inayotoka yenye Twitter. Sema asante Baba mbinguni kwa sababu ya amani ya Tanzania. Tunakushukuru leo kwa amani hiyo. Pigia Bwana makofi, amekushukuru kwa amani anayotupatia. There is success. Where there is peace, there is prosperity. Where there is peace, there is joy also. Kama kuna amani basi kuna furaha. Kwa hiyo katika yale matunda ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu huwa ndiye mmiliki wa amani, anapanda amani. Na akishapanda amani, vitu vingine vinaota humo ndani, afya njema, pesa, kunenepa, kuna wili, zinatokea humo kwenye amani. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na amani katika kila eneo la maisha yetu. Kwa hiyo katika kitabu hiki cha Wagalatia, Paulo anasema tunda la Roho ni upendo, furaha, amani. Nini kinatokea kama watu hawana amani? Watu wakiwa hawana amani hawapati hela. Kwa mfano, mnaishi pamoja kwenye ndoa yenu, au mnaishi pamoja kwenye familia yenu na baba yenu na mama yenu, mnakaa mnavurugana vurugana. Hebu sema kuvurugana vurugana. Naomba utoe sauti. Sema. Kuna siri moja nataka niwaambie leo ambayo huijui. Anavurugu hatari. Akiwa hapa ni malaika. Usimcheke, maana wewe unamzidi vurugu. Ukikaa naye nyumba moja utatafuta kuhama. Vurugu sana. Si mtu wa amani. Nitazame kwa macho yote. Sasa hapa nimeingia rohoni. Maana kuna watu wanaharibu amani kwa majibu.
Majibu. Majibu. Unamuuliza hivi, umeivisha chakula? Kwani wewe? Kwani ni ugomvi? Mume anauliza mke wake, mbona hela ulioniachia ni ndogo? Sasa ameuliza, toa majibu mazuri. Kwani wewe hela hao wewe? Shika mkono jirani yako, mwambie unapoulizwa jambo lolote, tafadhali toa majibu ya amani. Mbona umshiki mkono? Kwani nimekwambia ufanyeje? Mshike mkono, shika huo mkono wake. Kama mkono ni nusu, shika hiyo nusu mkono. Mwambie unapoulizwa jambo lolote, mahali popote, toa majibu ya amani. Sema amen. Mtu anatoa majibu ya hatari sana kwenye haisi. Mwisho konda na mkamata, wanashikana wanapigana. Majibu. Kuna watu wanaharibu amani kwa majibu. Nitazame majibu yake. Fungua mdomo, sema amen. Hey. Na kwa nini huyu anatoa majibu mabaya? Kwa sababu yeye mwenyewe ndani yake hana amani. Amani inagawanyika katika makundi yafuatayo ndani ya mtu. Kuna amani ya ndani ya mtu, kuna amani ya ndani ya mhusika, kuna amani kwenye akili. Akili iwe na amani. Nimesemaje? Nataka watu wanaotoa sauti, ninyi sio marehemu. Hebu sema akili iwe na amani. Akili ikiwa na amani inafanya mahesabu vizuri, inapanga familia vizuri, inaendesha gari vizuri, maana akili ina amani. Kwa nini watu wanafanya ajali barabarani wanagonga? Huku hakuna amani kwenye akili, yuko confused. Akili imechanganywa. Akili inakosa amani inakuwa akili iliyochanganyikiwa. Hey, shika mkono jirani yako. Tafadhali nakutuma mimi, mshike mkono. Mwambie acha kuchanganyikiwa.
Mwambie ninatuma amani ya Mungu ndani ya akili yako kuanzia leo. Na wewe itikia, sema amen.
Mtu amechanganyikiwa. Kinachomchanganya ukosefu wa amani kutoka nje uliingia ndani. By the way, take care. Chukua tahadhari. Vurugu za duniani zisiingize akili yako kwenye vurugu. Akili yako uitunze na uilinde. Vurugu za jirani yako zisiingie kwenye akili yako. Vurugu za sokoni zisiingie kwenye akili yako. Vurugu za watu mnaozaliwa nao tumbo moja zisiingie kwenye akili yako. Yaani linda akili yako.
Akili yako iwe na amani. Wanaosema amina, Mungu abariki mara saba.
Yaani you must keep your own brain. Akili tulie. Kwa kuna akili ya kuna amani ya akili, amani ya akili. Number 2, kuna amani ya moyo. Moyo unapokosa amani, unaanza kukimbia. Ndio unasikia watu moyo umepanuka, unasikia mtu anauma pressure, sababu moyo hauna amani. Inua mikono juu kila mmoja. Naomba tutoe sauti kama mtu ambaye umezamiria leo kubarikiwa. Sema kuanzia leo
moyo wangu uwe na amani katika jina la Yesu aliye hai. Ningetamani makofi yamkute Mungu mbinguni asubuhi ya leo. Moyo uwe na amani. Haleluya.
Kila mmoja atamka kwa nguvu, sema amen. Kwa kuna amani ya moyo, kuna amani ya akili, kuna amani ya moyo. Number 3, kuna amani ya mwili. Mwili uwe na amani. Siku hizi miili ya watu wengi haina amani kwa sababu ina magonjwa mengi. Nakuta mtu anauma UTI sugu, malaria sugu, typhoid sugu, ana tenzi dume, ana kisukari. Kwa hiyo mwili unakosa amani, miguu inauma, miguu inavimba, figo zimeharibika. Utumbo una vidonda. Sasa mwili wenye magonjwa hauna amani. Sasa mwili ukikosa amani una react. Mwili ukikosa amani unatoa majibu. Majibu yake ni kufanyaje? Mwili unaanza kukonda na kukondeana. Unakonda na kukondeana. Unaanza kupungua polepole. Unakula kama hauli kwa sababu ndani ya mwili hakuna amani. Shika mkono jirani yako, mwangalie usoni. Muulize ni nini kinakukondesha mwenzangu? Muulize mbona unakonda na kukondeana? Muulize mbona unapungua kila kukicha? Halafu simwangalie sana maana anaweza katoroka ibada. Sema amen. Unajua sometimes kwenye ibada ni kama kuna uchokozi fulani. Shika mkono jirani yako. Mwangalie usoni, muulize kwa nini haunenepi? Mshike mkono vizuri, mwambie kuanzia leo unenepe mbele na nyuma.
Mwambie pande upande upande upande. Mwambie kichwa kinenepe, masikio, meno, unenepe miguu, unenepe vidole. Mwambie unenepe macho. Inua mikono juu. Sema napokea kunawiri na kunenepa kwa jina la Yesu. Sema amani ya Mungu itawale mwili wangu. Toa sauti zaidi ya hiyo. Sema amani ya Mungu itawale mwili wangu katika jina la Yesu. Sasa mwili unapokosa amani, mwili unaanza kuleta shida. Makalio yanauma, kifua kinauma, magoti yanauma, mabega yanauma, mashavu yanauma, kidevu kinauma, koo linauma, mbavu zinauma, mapaja yanauma, kila mara panauma, kisigino kinauma. Amani imepotea. Kwa nini amani imepotea? Kuna magonjwa yametunzwa ndani ya mwili. Naomba nitazame. Mwili wako sio debe la takataka. Mwili wako hujanielewa.
Mwili wako ni hekalu la Mungu. Wanaokubali kwamba miili yao ni hekalu la Mungu waseme amen.
Kwa mwili wako usikae na nini? Na magonjwa. Kukikaa magonjwa, amani itapotea ndani ya mwili. Na mwili ukikosa amani huwezi kuutuma. Fungua mdomo wako useme amen. Mwili ni chombo kinachofanya kazi zako zote. Mwili ndio unafanya biashara. Mwili ndio unaenda sokoni. Mwili ndio unachota maji. Mwili ndio unabeba mimba. Mwili ndio unazaa. Mwili ndio unazalisha hela. Mwili ndio watu wanaouona wanasema wewe ndio fulani. Hawaoni roho yako, hawaoni nafsi yako, hawaoni moyo wako, wanaona mwili wako.
Nabariki mwili wako leo. Mwili wako uwe na afya njema. Mwili wako unawina kupendeza. Mwili wako uwe na uzima kwa jina la Yesu. Tupa mikono, sema napokea.
Kwani tunakuita jina tumeona nini? Tumeona mwili. Hata watu wakisema wewe ni mbaya, wameona nini? Na mikono. Sema kuanzia leo mwili wangu na wewe mzuri. Sauti yako ni ndogo. Sema tena. Maana mwili wangu ndiyo chombo kinachofanya mambo yote yanayohusu maisha yangu hapa duniani. Sema e Baba, bariki mwili wangu. Sijasikia sauti yako. Sema e Baba,
Bariki mwili wangu, bariki mifupa yangu, bariki damu yangu, bariki nyama ya mwili wangu. Sema Baba, leo naomba
bariki mwili wangu. Shusha mikono. Mwili wako barikiwe. Nasema mwili wako barikiwe. Nikisema mwili namaanisha viungo vyako vifanyeje? Masikio, macho, meno, nywele zako, mpaka ngozi yako ifanyeje? Shika mkono jirani yako mwambie pokea
kubarikiwa kwa jina la Yesu hai. Sema mwili wako wote.
Nisaidie kutoa ujumbe, wacha kuniharibia ujumbe. Sema mwili wako wote na viungo vyake vyote vibarikiwe leo. Usiwe na kiungo ambacho hakifanyi kazi vizuri. Sasa mwili ukikosa amani, mwili unaanza kukataa kufanya kazi kwa sababu hauna amani. Naongea na watu hapa. Ukiamka mwili hautaki kwenda kazini. Mwili hautaki kusikiliza, mwili hautaki kuona, miguu haitaki kutembea, kunakuwa na mgomo wa viungo kwa sababu amani haipo. Kwa kuna amani ya akili, kuna amani ya moyo, kuna amani ya mwili. Na kinachoondoa amani ya mwili ni magonjwa. Na ndio maana ukija kwenye ibada tunakemea magonjwa ya kutoke ili mwili uwe na amani. Naongea na watu hapa jamani. Mwili wako usitunze ugonjwa wa hernia. Mwili wako usitunze ugonjwa wa sukari. Mwili wako usitunze ugonjwa wa tezi dume. Mwili wako usitunze magonjwa yoyote ya zinaa. Na naongea na watu ambao wanasikiza kwa Kiswahili cha kwao. Ugonjwa wowote usikae katika mwili wako. Inua mikono na utoe sauti. Sema leo nimeyakataa magonjwa yote. Inua mikono. Rudia, sema leo nayakataa magonjwa yote. Enyi magonjwa mnasikia kwenye mwili wangu, nimewakataa, msikae. Sema tena. Sema kwa sauti. Ongeza sauti. Iwe ni magonjwa nayo au ya kuambukizwa au magonjwa ya kurogwa, yote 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 yapotee. Mwili wangu usiwe na magonjwa katika jina la Yesu.
Jirani yako muulize, mara ya mwisho umeenda kupima pima mwili wako ilikuwa lini? Muulize ilikuwa mwaka gani? Okay, nitazame. Hutakiwi kwenda kupima mwili wakati unaumwa. Hilo ni kosa. Kupima mwili ni kama kuvaa. Hatuvai nguo kwa sababu kuna baridi. Kuvaa ni utamaduni. Tunavaa kwa sababu ndio utaratibu. Na wewe unatakiwa ujipangie utaratibu kwamba kila baada ya miezi 3 au 6 nitaenda kwenye vipimo. Kwa hiyo ukienda pale wanapima kwanza urefu wako kama umepungua urefu. Hebu uliza jirani yako, wewe urefu wako ni ngapi? Muulize urefu wako ni ngapi? Hajui. Imagine hujui urefu wako. Sasa wewe ni wewe au mko wawili? Hujui urefu wako. Jamani, na unaishi mjini, urefu wako hujui. Unapima futi ngapi? Hujui. Sasa wewe katika watu umo. Wewe ni mtu. Hujui urefu wako. Leo tunakamatana. Leo tunaingia vizuri. Hebu geukia jirani yako, muangalie usoni. Muulize wewe damu yako ni aina gani? Muulize wewe damu yako ni grupu gani? Mbona muulizi? Mbona hapa muulizani? Au nije niulize mimi mtu mmoja mmoja, uniambie grupu la damu yako. Unaijua grupu yako? Hasa wewe ni mtu gani hujui hata damu yako ni grupu gani? Kapime. Eh? Pelekea daktari apima, kwambie wewe damu yako ni grupu O, ni grupu E, ni grupu C, ni grupu nini? Wanajua huko. Ujue. Uwe mtu ambaye unajitambue. Hasa ukienda kwenye vipimo wanapima wingi wa damu. Damu ya mwanadamu hii inaongezeka na kushuka. Sawa? Kwa hiyo unatakiwa upime wingi wa damu. Kwamba je, damu yako inatosha au ni vipi? Daktari akwambia hii damu ulionayo wewe, ongeza kula mchicha au unywe maji mengi. Halafu ili damu, unaona wengi hapa, sema tusimame tuabudu. Unasema dakika hizo. Baada ya hapo tunaona unashuka polepole. Kwa nini? Damu yako haitoshi. Kuna mtu ukimwambia hivi, njoo hapo piga kelele, huyu utapiga kelele. Wewe ndani ya mwili wako una vitamini huna. Mwili wako una vitamini huna. Tukisema tupige mchaka mchaka, una hema unataka kupasuka. Afya mbovu, afya haiko sawa. Sasa hatujui kutunza miili yetu. Mwili unatunzwa. Na katika kutunzwa mwili lazima ufanyie check up ujue. Is my blood is okay? Okay. Je, uzito wanapimaga mpaka uzito. Je, huu uzito ndio unanistahili au uzito umezidi? Hebu sema uzito uliozidi. Sasa unakuta mtu mwingine nilipanda na mtu ni refu hivi, alafu halina uzito. Daktari akwambia wewe uzito wako ni mdogo kuliko mwili wako. Huwezi kuwa mrefu namna hiyo alafu unakuwa uzito wa kilo 40. Hebu geukia jirani yako muulize unapima kilo ngapi wewe mwenzangu? Mwambie mwenzangu kilo zako ni ngapi? Anapima ngapi? Hapa mlishaanza kufa. Ulishaanza kufa. Wengine mmeshaanza kufa vidole, wengine mmeanza kufa magoti, wengine mmekufa tu makalio, hayataki kukaa. Hebu geukia jirani yako muulize umeanza kufa upande gani? Umeshaanza kufa upande gani? Mwambie acha mara moja. Mwambie kwa sauti acha mara moja wewe. Nakumbuka siku moja tulikuwa na mgonjwa Bugando, tukatuma vijana watatu kwenda kumuongezea damu. Siwakumbuki vijana wangu walikuwa kina nani, lakini nakumbuka hilo tukio. Walipofika akapimwa wakaambiwa damu zenu ni maji maji, hamwezi ongezea mtu. Hebu sema damu ambayo ni maji maji. Hamwezi ongezea mtu nyie. Wakarudi. Lakini najua sababu alikuwa ametoka kwenye maombi ya kufunga. Unajua ukifunga vitu vinapungua mwilini. Bado ukifungua ule vizuri. Kama sisi tunafunga funga, kama mimi hapa nafunga funga, nitakuwa mnakuwa mnanilishalisha matunda, nyama, nini mnaleta. Sawa? Mbona muitikie hapo mnaona wivu eh? Sema amen. Na mikono juu. Kabisa juu juu juu. Sema kuanzia leo mwili wangu ukae sawa. Niwe na amani ndani ya mwili wangu, ndani ya roho yangu, ndani ya akili yangu. Sema Roho Mtakatifu, wewe unayepanda tunda la amani, weka amani ndani yangu katika jina la Yesu. Kwa sauti kubwa sema amen. Sasa basi, kabla sijaenda mbali, hakikisha nyumba unayoishi, nyumba unayoishi iwe nyumba ya amani. Kama Unaenda kupanga nyumba, uliza humu kwenye nyumba kuna kuwaga na amani. Usikalie tu kupanga vyumba bila kuuliza. Uliza hii nyumba inakuwaga na amani. Si umeenda kupanga na kuna wapangaji wengine, uliza kuna kuwaga na amani. Ukiambia hii nyumba hainaga amani, usipange. Maana hautafanikiwa ukapata hela kama unaishi nyumba isiyo na amani. Hiyo ni moja. Namba mbili, hakikisha wewe ndani ya chumba chako na familia yako mna amani. Ndani ya familia kako kale kadogo, si mko watu 7, si mko 4, muwe na amani ndani ya familia. Muwe na nini? Naomba uongee. Hebu sema ndani ya familia yangu tuwe na amani. Semeni wote, sema tena. Haleluya. Sababu hiyo amani ndio italeta baraka zingine zote. So amani hiyo mnatakiwa ninyi muitengeneze. Amani haijiletagi, amani inaletwa. Kitabu cha Waebrania. Waebrania 12. Waebrania 12, mtu mmoja atasoma pale. Mstari wa ngapi pale? 12 na mstari wa 14. Soma kwa sauti. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Ishia hapo. Amani inatafutwa kwa bidii. Amani. Amani inatafutwa kwa bidii. Amani haiji yenyewe. Amani haipatikani ovyo ovyo. Amani ni utajiri. Amani ni mafanikio. Amani ndio inasababisha watu wanapenya. Amani ndio inasababisha watoto wanasoma, elimu yao inakaa kichwani. Familia haina amani, watoto hawatakuwa na akili. Sasa watu wakwambia wanangu wanafeli. Wataacha kufeli wakati mume na mke ndani mnapigana. Naongea na watu hapa. Kupigana kwa mume na mke kunasababisha watoto wakose akili. Bahati mbaya waliooa na kuolewa leo hawajaja. Kuna wanandoa ni vicheche kwa kukosesha amani ndani. Yaani unakuta mtu ndani ya ndoa. Ndani ya ndoa sasa nimezama hapo. Yeye ni tumbili. Yeye ni nyoka. Ndani ya ndoa. Ana vurugu zile za hatari na anajua alioa. Ulioa wa nini kama huwezi kukaa naye vizuri? Nani alikutuma? Ulimtaka wewe? Kaa naye vizuri. Muone macho yake. Nani alikwambia ukaoa? Naongea na wanaume. Wanaume mliho. Kaa naye vizuri. Kaa na mke wako hata msipoongea. Huyu ndio Samuel Dominic. Sasa akianza kuongea haonagi aibu, halafu huyu jamaa alivyo, Mungu alimtuma. Chokonozi, anamsingizia mkewe, anamtwika mizigo sio yake. Hapa naonya wanaume, hata msipoitikia naendelea tena, sitoki hapo, maana naona hii imenoga vizuri, kila mtu anapumulia kwenye utosi. Come on! Kaa na huyo dada vizuri. Ulimtoa kwao ukawahakikishia watu usalama wake, ulimtoa kwao na akakuamini, akaacha wajomba, akaacha shangazi, akaacha binamu zake, akaacha wadogo zake na dada zake, akakufuata wewe na ndevu zako. Sasa unataka kumfanyizie fanyizie kwa nini? Kaa naye vizuri kwa jina la Yesu. Ingekuwa kuna wanawake wanajua nawasaidia hapa, wangetikia amina vizuri ili niendelee kuwasaidia. Sema amen. Sema tena amen. Kaa na mke wako kwa amani, muishi vizuri. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Lakini sasa na wewe dada, katika ndoa yako kaa na mume wako kwa amani. Wadada mliho, wadada mliho. Kuna wanawake baba, ukikaa naye unaomba Yesu arudi leo na haji. Sio maneno, sio vurugu.
Eh! Sio kununa huko. Ananuna, unakuta pua na mdomo vimepishana. Anaenda ananunua zile CD za kitara, zile za Zanzibari. Akiona mzee anaingia anamwekea. Inaanza kuimba mtanikoma humu ndani, mtanikoma. Hasa. Ai. Mzee anaingia anapokiwa na taarabu. Sasa hujapanga lakini unajua ndio kawaida. Kumbe huo wimbo ni wa kwa. Bwana sifiwe. Fungua mdomo wako sema amen. Na aishi hapo, anaenda ananunua kanga. Ina maneno huku, sio? Anapokupatia ugala anaelekeza maneno usome. Utazunguka kote lakini utarudi hapa, imeandikwa. Sasa unajiuliza hii kanga. Acha. Acha. Bwana asifiwe. Naongea na Watanzania kwa lugha ya kwao. Sasa Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na nini? Na amani na watu wote. Hebu sema amani na watu wote. Sema kwa sauti, amani na watu wote. Sasa sikiliza. Biblia imesema tu tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu. Kwa nini watu wote wawe na amani nao? Kwa sababu wewe ni mtu mwenye mahitaji. Yale mahitaji ulionayo wewe yako kwa watu wengine. Kama unahitaji kununua gari liko kwa watu. Kama unauza karanga ni watu watanunua. Watanunuaje kama huna amani nao? Kama una duka unauza nafaka ni watu watanunua. Uwe na amani nao ili wanunue kwako. Kama una vijana wataoa, wataenda kuoa kwa watu. Kama huna amani nao wataoa wapi? Uwe na amani na watu wote. Maana wale watu kama huna amani nao kuna vitu utavikosa. Uwe na amani na majirani zako. Tafadhali. Tafadhali majirani zako, tafuta kile unaloweza. Mkae nao kwa nini? Naomba uongee. Mkae nao kwa nini? Naomba uongee. Mkae nao kivipi? Majirani ndio wanawahi kuangalia mgonjwa aliyezidiwa hapo nyumbani kwako. Kwa nini usiwe na amani na majirani zako? Shika mkono jirani yako. Mshike mkono, mtikise hivi. Mwambie amani yako na majirani ilienda wapi?
Mwambie nenda ukaitafute na uirudishe pale. Wakikutukana we usiwatukane. Kila mmoja aseme amen. Toa sauti yako sema amen. Haleluya.
Kama unafanya biashara hapa, kuna jirani yako anafanya biashara kama yako, uwe na amani naye. Don't mind hata kama anaroga, wewe msalimie. Wewe muonyeshe moyo mzuri.
Walio na akili timamu waseme amen, haleluya. Uwe na amani na watu wote.
Sababu mwisho wa siku biashara itakufa kwa sababu huna amani. Kwa hiyo amani ni msingi wa mafanikio. Amani ni sababu ya kufanikiwa katika mambo mengine yote. Kama unanipata vizuri sema amen. Sasa Biblia imeenda mbali sana. Bible has gone far. Kwenye eneo la amani, matunda yote mengine hayana sadaka, lakini amani, kuna sadaka ya amani. Fungua katika kitabu cha Hesabu 6:14, nisomee hapo ili ujue kwamba amani ya muhimu sana. Amani huwa inatolewa sadaka. Hesabu 6:14, na amepata mume mmoja mkamilifu kwa sadaka ya amani. Hebu sema kondoo mume mmoja, sema mkamilifu kwa sadaka ya amani. Kwa hiyo amani inatolewa nini? Nataka tuongee. Amani inatolewa nini? Asante msomaji. Tunapohitaji amani, kuna mahali tunafika tunatoa nini? Sadaka ya amani. Kila mmoja anasema sadaka ya amani. Naomba ongee kwa sauti. Tafadhali ongeza volume. Kwa mfano, unataka amani ya mwili wako. Mwili umekosa amani. Mwili umekosa nini? Magonjwa yamekuwa mengi mwilini, huponi, magoti yanasumbua, kiuno, mgongo, macho, moyo. Inabidi utafute amani ya mwili wako. Unachukua kondoo mume mmoja mkamilifu. Sinaongea na watu hapa. Unapeleka kwa Mungu. Hii ni sadaka ya amani. Fungua mdomo, sema sadaka ya amani. Kwa mfano, umegundua kwamba moyo unasumbuka, hauna amani. Hebu sema moyo hauna amani. Mimi napenda watu wanaoongea. Sema moyo hauna amani. Au ndoa haina nini? Au familia haina nini? Unachukua
Ongea, unachukua.
Unapeleka sadaka ya amani. Ambia Mungu, nimekosa amani kwenye ndoa. Mume ananitwanga makonde, hatuongee vizuri. Mungu, sina amani kwa watoto wangu, wanauguaugua wanangu. Sielewi kwa nini amani imepotea kwa wanangu. Unachukua sadaka ya amani. Hebu sema sadaka ya amani.
Nataka watu waongee. Upande huu sema sadaka ya amani. Hapa sema sadaka ya amani. Hapa sema sadaka ya amani. Upande ule sema sadaka ya amani. Watu wote sema sadaka ya amani.
Haleluya. Sasa unaweza kukuta hauna amani akili yako, moyo wako na mwili. Umeomba Mungu wapi? Umeweka mikono ya watumishi wa Mungu, amani haiji. Okay, hatua ya juu sana. Unachukua sadaka. Kondoo mume mkamilifu, kondoo mume, kondoo mume mkamilifu. Kondoo nini? Kondoo anaweza kuwa shilingi ngapi? Ikikutuma muona dada lazima upige saluti, shikamo. Na wanalala chini wanaume, mwanamke anatembea juu yao. Tena waseme mama, anaita mfalme. Yaani hata sio malkia, yaani ameruka mipaka. Hebu sema ameruka mipaka. Yaani ameenda karuka nini? Ameruka mihunzi, amesema ni mfalme.
Sasa umeachwa. Unatafuta amani. Chukua kondoo mume mkamilifu. Toa sadaka ya amani. Amani itarudi. Amani itarudi ndani ya mwili wako. Amani iliyopotea leo nairudisha kwako kwa jina la Yesu. Hata usiposema amina, Mungu akurumie, pokea amani yako kwa jina la Yesu. Kama umepoteza amani ya mwili, umepoteza amani ya moyo, umepoteza amani kwenye akili,
narudisha hiyo amani kwa jina la Yesu.
Pokea hiyo amani kwa jina la Yesu. Pokea hiyo amani katika jina la Yesu.
Inua mikono juu, sema, Baba, napokea hiyo amani. Amani yangu iliyopungua leo ijazwe katika jina la Yesu. Naomba makofi makubwa, Mungu akupe amani kwa makofi hayo, kwa utukufu wa jina la Bwana majeshi. So tunda la Roho ni pamoja na amani, na amani tutaitafuta kwa bidii mpaka tunaitolea sadaka. Hebu sema amani inatolewa sadaka. Shika mkono jirani yako, shika mkono. Nakuja kukagua kama jirani yako umemshika mkono. Kama huna jirani, shika kiti. Atakaye kuja kuikalia atapokea hayo maneno ninayosema leo. Sema jirani yangu, nikikuangalia usoni kuna amani umepoteza. Ili uweze kurudisha hiyo amani, inatakiwa itafute kwa bidii na uitolee sadaka. Mwambie kwa sauti, uitolee sadaka. Mwambie sadaka zingine hupangi wewe. Mwambie Mungu anakupangia yeye mwenyewe.
Mwambie maana amani unayotaka wewe anaitoa Mungu kwa bei anayotaka.
Oho. Hivi naweza nikaja dukani kwako mimi ndo nikajipangia bei ya kununua? Twende pamoja. Jamani, Bwana sifiwe. Kwa sababu waumini wengine mnashangaza. Unaenda nitakachojisikia. Sijajisikia kutoa, wewe niombee tu. Sijajisikia. Sijajisikia. Utajisikia sasa. Oh, chuma unaoa chuma. Nakwambia utajisikia sasa. Halo, sema amen. Toa sauti yako, sema amina. Inua mikono juu. Sema Baba, niongezee uwezo. Niongezee uelewa. Nipe wepesi wa kuyatumia maandiko ili niwe na amani. Sema kwa sauti, Baba wa rehema, weka wepesi ndani ya moyo wangu, nijue kuyatumia maandiko ili nifanikiwe katika jina la Yesu. Shusha mikono. Sasa usijoee kwenda kujipangia pangia kwenye ofisi ya Mungu. Kama vile ukienda kununua gari upangi bei, unaikuta bei. Na Mungu, amani ni ya Mungu. Hebu sema amani ni ya Mungu. Toa sauti yako, sema amani ni ya Mungu. Semeni wote, amani ni ya Mungu. Si unaitaka hiyo amani? Utaenda kuta Mungu amepanga, anaitoaje hiyo amani? Kama hapo namalizia andiko na hama, alafu tutaenda kuomba Mungu. You must search for peace. Tafuta amani kwa bidii. Mambo ya Walawi 22 mstari 21. Nani amepata hapa tusomee? Aha.
Aha. Yaani wewe unataka utoe sadaka ya amani, kwambia ng'ombe au kondoo asiwe na kilema. Yaani Mungu ndiye anapanga. Hebu sema ng'ombe au kondoo asiwe na kilema. Nani anayepanga? Sasa Wakristo wengine wanashangaza. Hebu nitazame hapa. Nitazame tafadhali nikusaidie. Unakuta siku ya ibada kama leo, chanika ile imekataliwa Konda, imekataliwa sokoni, imekataliwa benki. Si imekataliwa? Anaikunja vizuri. Anakuja, namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye. Na anakuja. Yaani acha mtolea sasa, ni noti iliyokufa. Mungu amesema usimtolee kitu kilicho, naomba muongee kitu kilicho, usitoe kilema. Kama noti imekataliwa usilete kwa madhabahu. Tupa huko. Mtu mwingine anaenda anachukua zile hela zimekataliwa, zile za zamani ambazo siku hizi hazina soko, anatoa kanisani. Anachukua lile 500 limejaa kutu, lishakufa likaisha kabisa. Anainuka nayo. Anakuambia kutoa ni moyo. Toa ni moyo, unatoa ile iliyooza. Mwambie jirani yako acha tabia hiyo mara moja. Sasa yule aliyetoa kilema, kesho unamsikia haolewi, unamsikia hazai, unamsikia hapati hela tena, hapati kazi. Kumbe alichezea madhabahu. Shika mkono jirani yako, mwambie madhabahu haichezewi wewe. Mwambie kwa sauti, madhabahu ni hatari sana. Mwambie usicheze na madhabahu wewe. Sema amen. Madhabahu inaweza kukufunga, unashangaa mambo yanaharibika. Tunakemea, kumbe Mungu ndiye amekupiga. Inua mikono juu kila moja. Inua juu sana. Sema Baba, ondoa mapigo juu yangu. Naomba tuwe sauti, sema Baba, ondoa mapigo juu yangu. Mahala popote nimekukosea wewe ndani ya ibada, Baba nisamehe. Piga makofi ya kueleweka. Piga mikono kwa Mungu, sio kwangu. Fungua sauti kubwa, sema amen. Naomba toe sauti, sema amen. Naomba niambatanishe, kuna Wakristo wengine hawaelewi. Ibada ni kikao cha Mungu na watakatifu. Ibada, usipende ukute ibada inaendelea. Niangalie hapa, ibada inaendelea. Unakuta wako wanaomba wako rohoni. Wewe sasa umechelewa ibada, sio? Unafika, unasukuma huyu, nipishe. Unapita katikati, unamkosea Roho Mtakatifu. Atakupiga. Umekuta ibada inaendelea, watu wanaomba. Tulia pembeni, usimame kwa adabu, wamalize kuongea na Mungu wao. Wewe umechelewa, acha kiherehere chako. Nani alikwambia uchelewe? Subiri. Wakimaliza akisema amen, pita kwa pole pole, usisukume watu wa Mungu. Fika ukae kwa adabu. Na watu wana akili waseme amen. Mungu anapigaga watu kwa utovu wa nidhamu kwenye ibada. Mwingine ibada inaendelea, neno limenoga kabisa, watu wanakula neno, anasimama, unamsikia neno la Mungu linapotea, watu wanageuka kumwangalia. Kuja kuangalia ni dada moja hivi amevaa sketi fupi inaonyesha huko juu, ndiye anaenda na wabinulia watu. Mungu akiwa mbinguni anakasirika, anapiga huyo mtoto, anapiga. Hebu sema Mungu anapiga. Ongea kwa sababu, sema Mungu anapiga. Naanza kusikia fulani miguu inaoza, fulani kiuno chake kina matatizo. Mnaanza kuomba Baba msamehe. Mungu anasema simsamei, alivuruga ibada yangu. Naongea na watu hapa. Shika mkono jirani yako, mwambie jizoeze kuheshimu ibada. Hiyo sauti ndogo haimfiki. Mwambie jizoeze kuheshimu ibada. Muulize unaelewa au huelewi. Kila mmoja sema amen. Toa sauti yako, sema amen. Na wewe unaona ni ya kawaida. Wewe yatakutokea mambo ambayo tutaomba wala hautapona. Oh. Kamuulize mke wa Daudi, anaitwa Mikali. Hebu sema Mikali. Sema kwa sauti. Sema tena. Mikali alikuwa mke wa nani? Sasa Daudi naye alikuwa ni mtu amepakwa mafuta. Amefurahia sanduku la Mungu, amecheza cheza sana. Cheza mno mbele za Bwana mpaka nguo zikatoka, kitovu kikaonekana. Yaani Daudi alipoteza network, akavua na shati. Kama hivi mimi nihubiri, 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 nimechemka, Weka hapo. Nihubiri, nihubiri, sikia shati au nzito nitoe, ndaki kifua wazi. Nianze kuhubiri. Wewe hutaki kucheka? Ah, usicheke. Ukicheka kifua wazi cha nabii, wewe umeenda na maji. Yaani hata hutaki kuoa. Unacheki tu unasema Mungu ni mwema. Hata kitovu kimekuangalia kama kinakufinya wewe hivi. Wewe unaangalia unasema Bwana. Halo, sema amen. Naomba utoe sauti yako, sema amen. Wakristo ndio mfundishwe. Mara zingine anahubiri, mhubiri amehubiri huko mbinda, anahubiri anaombea watu, zipu inashuka. Sawa? Ukiangalia hivi unaona kuna nguo nyingine ndani. Usiongee maneno. Wewe jifanye kama hujaona. Mshukuru Mungu. Usianze, umemwona mtumishi, ni kama nimeona kule ndani, ni kama nimeona. Wewe kesho utakuwa kipofu, utakuwa na matatizo, utaombewa mpaka kesho kutwa, utapona, utatembezwa dini zote, manabii wote watakuwekea mikono na miguu, wataweka mpaka na vitambaa vya upako, utakufa. Kwa sababu katika mafuta ya Mungu hakutakii mzaha.
Shika mkono jirani yako, mwambie katikati ya mafuta ya Mungu, mwambie kwa sauti, mwambie katikati ya upako usilete mzaha. Mwambie Mungu ni mkali, anaweza kukuchapa.
Sasa mke wa Daudi yeye aliongea maneno, anasema njoo nimuone Israeli leo, namna mfalme leo amekuwa kama moja ya mabaradhuli anayeonyesha kitovu chake mbele ya watu. Na unajua yule mama upande wa kibinadamu alikuwa na haki, maana Daudi alikuwa mume wake. Lakini upande Mungu haelewi cha mume na mke. Mungu akiwa kazini anajua ni mke wa mtu. Mungu anajua ni nabii. Sasa Mungu akageuka na mtandika Mikali. Alipigwa akawa tasa mpaka kufa. Akawa sema akawa sio tasa tu mpaka kufa. Hakuzaa. Kwa kosa la kumcheka Daudi yuko anacheza kwa ajili ya madhabahu imebeba ile nini sanduku la Mungu. Inua mikono juu kila mmoja. Inua juu. Sema Baba, mahali popote nimefanya makosa ndani ya ibada, nisamehe leo. Usinihesabie makosa yangu, maana mimi ni kama mtoto mchanga
nisiyejua jema wala baya. Toa sauti, sema Baba nirehemu leo, katika jina la Yesu aliye hai.